It's Monday ndani ya AIRTIME bwana. Wiki nzima iliyopita ilikuwa mambo maresh, mambo mazuri kume happen kama kote, lakini Jumamosi, Jumapili kulikuwa kuna event mbalimbali ambazo zikiendelea, lakini pia performance za wasanii wakubwa kubwa. Bwana, ni Jumatatu nyingine ndani ya AIRTIME, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. And my name is Nahida. Bwana, ndo tunakiwasha hapa ndani ya AIRTIME, vibe kama lote, au sio bwana? And stories ziko nyingi, na kati ya story ambayo leo ime make headlines kwa sana katika mitandao ya kijamii ni hii hapa story. Nitaenda directly kumzungumzia mfalme wa Bongo Flava Ali Kiba. Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna mengi ambayo sisi binafsi tumeyaona, ikiwemo kuongezeka kwa followers wake. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wana boost page zao za Instagram, wanaongeza followers, lakini bwana yeye King Ali Kiba mpaka sasa hivi ana followers milioni 6. Hebu imagine followers milioni 6 wamekufollow, wanakubali kazi zako, lakini pia wana appreciate kile kitu ambacho binafsi King anafanya, au sio bwana? Lakini pia tumeweza kuona star mbalimbali wana followers wengi wengi, lakini hebu wewe tuambie katika ukurasa wetu wa Instagram siku ya leo MakorokochoTV, kuna wengine wana boost followers wao tumeona, lakini kwa upande wa King mimi sitaki kusema sana. Hebu ile watu dondosha comment kupitia hao followers ambao King mfalme wa Bongo Flava Ali Kiba anao, sio bwana? We are going ahead na stories ambazo zime make headline kwa sana siku ya leo, na kati ya zile stories ambazo niko nazo hapa bwana, na believe utaenjoy nazo ni hii hapa na kusogezea. Okay, kupitia mtandao wa Instagram ambao watu wengi wanaofuatilia, tumeweza kuona siku ya jana msanii mkubwa wa Bongo Flava wa ngoma za mapenzi Love Hits, au sio bwana? Naenda kumzungumzia Marioo. Bwana we, ametudondoshea bonge la hit song. Mimi sitaki kukuambia sana, hiyo hapo na kusogezea. Lakini pia ndani ya siku hizi mbili tatu, hasa Jumamosi I think so, msanii wa kike wa Bongo Flava Queen the African Princess Nandy pia naye ametudondoshea hit lingine kali sana akiwa amemshirikisha mpenzi wake Billnass, au sio bwana? Ni ngoma ambalo yanahusu mapenzi, na kwa wale ambao mnapenda bwana, mko katika mahusiano, hii ngoma bwana inakuhusu, au sio bwana? Okay, tukaamua kupitia mwana kwenye ukurasa wa Billnass kupitia ngoma ambayo amefanya na mpenzi wake the African Princess Nandy. Bwana, kuna comments za comedian maarufu sana Steve Nyerere akiwa kama ana argue fulani hivi na Billnass, au sio? Kati ya maneno wanarudishiana ni haya hapa, na nukuu maneno ya Steve Nyerere, kaandika hivi: bro, ndio line yako ya mwisho kabisa, cheza nayo hiyo. Oho. And Billnass aka reply kupitia comments ambayo Steve Nyerere ka comment katika ukurasa wa Billnass katika hiyo picha, akajibu hivi: da, akacheka. He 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 he. Unajua haya maneno yako ndo yanafanyaga nisikupe hata hela za vocha. And vitu vimezidi kuendelea kula wanarudishiana wana hivi. As we know hawa ni watani, au sio bwana? Lakini kitu ambacho Steve Nyerere kakimalizia ni hiki hapa. I believe wewe mwenyewe utakuwa utaliongelea kuhusiana na ile ambalo yeye ka comment, au sio? Na nukuu: una hela wewe mwenyewe kitonga kwa dada, tulia ulelewe wewe, ila dogo nafurahia na wewe ndio unajua maana ya Marioo. Da, at Billnass. Hongera. Sasa hivi utakuwa unamwandalia nguo jitu feken wewe. Ayayayaya. Although hawa ni watani, but I believe umeona zile comments ambazo wakiwa wanarushiana maneno hivi, yani it's like matani fulani hivi, na ndio kitu ambacho kinafanya ngoma izidi kutrend, because ngoma ikiongelewa ndo mambo yanazidi kwenda, au sio bwana? Yeah. Bwana, mi vibe inakuja kama lote nikisikia story za Uchebe na Shilole. Bwana, mambo yanazidi kuwa konki fire. Hey. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Uchebe, bwana Uchebe sasa hivi mambo yake ni mazuri. Few weeks ambazo zilizopita tumeona Uchebe anakamiliki gari. Mambo yanaenda vizuri hivi na hivi, lakini jana kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha akiwa na mpenzi wake mpya official Agnes TZ, lakini kuna maneno ambayo kaandika, kwa kweli lazima nianukuu ili wewe uweze kuniambia hapo umeonaje. Na nukuu maneno ya Uchebe haya: Agi kama Agi, hakuna wa kulinganisha naye. Yeye anavaa tight, wenzake wanavaa kaunda suti.
Anayevaa kaunda suti nani? Mimi simjui, wewe ndio unamjua zaidi. Lakini pia tukasema hapana, mbona maneno mazito haya? Tukatembelea page ya Official Agnes TZ, naye kuna vitu kaviandika bwana. Alafu mimi sitaki kuongelea sana, ngoja ninukuu maneno ambayo Official Agnes kaandika baada ya kupost video ya Uchebe. Hii hapa maneno yake, haya hapa nanukuu. Raha ya mwanaume mashine, asikwambie mtu. Bondia wangu peke yangu at Uchebe, akaweka emoji pale vya spare kuonekana msisitizo kwamba lakini pia emoji ya kopa. Kupitia kurasa yetu ya Instagram jina ni moja tu, Makorokocho_TV, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu pendwa kabisa, jina ni moja, MakorokochoTV, ili uweze kupata zile stories ambazo ungetamani kusikia mwendelezo wake wa kila siku. Okay, we are going straight ahead na story ya mwisho ambayo inatufungia show siku ya leo. Bwana, kuna mambo mengi yame happen this week na natamani niyaeleze yote na nikuletee stories nyingi, lakini end of the day lazima tukuonyeshe zile tano ambazo wewe umezikubali sana katika mitandao ya kijamii. Na story ambayo imetrend sana ni kuhusiana na hii hapa. Bwana, today naenda kumaliziana na video vixen mkubwa sana Tanzania, lakini sasa hivi yeye ni msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Amber Lulu. Hatari sana. Bwana, few days back ama kwenye back to back ya Amber Lulu, katika stories za nyuma tumeona kuwa alikuwa ana claim kuhusiana na mahusiano yake, mara tunamuona na Uchebe, mara anatoka na Nigeria. Wana kitu ambacho kinasemekana sasa hivi Amber Lulu eti anadai kuwa ana kibendi, au sio? Hatujui kibendi cha nani, lakini ni visa visa, drama and drama, we really don't know what exactly is going on kwake. Lakini pia kitu ambacho cha mwisho ambacho kakiongelea kupitia Insta story yake ni kuhusiana anataka kurudiana na ex wake. Ex yupi? Wewe unamjua, mimi simjui, au sio? Lakini pia unaweza kawa naye usimjue pia. Hebu endelea kufuatilia zile stories za AIRTIME ya MakorokochoTV ili mwisho wa siku ujue Amber Lulu anadondoka na nani, anaishi na nani, au sio bwana? Thank you for listening AIRTIME ya MakorokochoTV. I believe una enjoy na zile story ambazo mimi nakuletea kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini pia usisahau kupitia katika kurasa yetu wa Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho_TV. The vibe is on fire. I believe kesho utasikiliza AIRTIME ili uweze kupata mwendelezo wa zile stories ambazo nimekuletea leo. Let's meet tomorrow again. Bye bye.
I have a feeling